أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة ندخرها إلى يوم الدين، يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. اللهم اجعلنا منهم يا رب العالمين. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خيرة خلقه وخليله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة، نصح الأمة وكشف الله به الغمة، جاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن اتبع هداه واقتدى بسنته إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم اجعل أعمالنا خالصة لوجهك يا رب العالمين، وارزقنا حسن الخاتمة والشهادة عند الموت برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. يقول الله سبحانه وتعالى في محكم التنزيل وهو أصدق القائلين في الآية 89 بعد المئة: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، يسألونك عن الأهلة قل هي مواقيت للناس والحج. ويقول الحبيب المصطفى في الحديث الذي يرويه إمام أحمد والإمام الترمذي والدارقطني وابن ماجه، يقول الرسول صلى الله عليه وسلم: الصوم يوم تصومون، والفطر يوم تفطرون، والأضحى يوم تضحون. Ndugu wa Kiislamu, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah Jalla Jalaluhu. Ndugu wa Kiislamu, masala ya dini yamewekewa utaratibu wake, na alhamdulillah wengi kati ya mashekhe na Waislamu wanafahamu Uislamu haupeleki kwa akili ya mwanadamu, bali Uislamu ma qala Allah wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na Allah Jalla Jalaluhu anatuambia kwenye Quran, alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislama dina. Maneno haya yameshushiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alyawma akmaltu lakum dinakum, leo nimekukamilishieni dini yenu. Wa atmamtu alaykum ni'mati, na nimeitimiza neema yangu juu yenu. Wa raditu lakum alislama dina, na nimekuridhieni Uislamu uwe ndio mfumo wa maisha na kutatua na kuongoza ibada zenu na mambo yote ambayo mtakumbana nayo katika maisha ya dunia. Vile vile Allah Jalla Jalaluhu anatuambia laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir, hakika nyinyi mna kigezo chema kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu wa Kiislamu, zikipatikana aya pakati na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam na mambo yakaongezeka nguvu zaidi kwa vitendo vya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tena hapo haki imebainika, iko wazi kabisa. Ndugu wa Kiislamu, tumo katika masiku matukufu. Allah atujalie tupate kheri za masiku haya, masiku ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kwenye hadithi sahihi inayozungumzia utukufu na amali njema zinazofanyika katika siku kama hizi kuanzia mwezi mosi mpaka mwezi 10. Siku hizi anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma min ayamin al'amalu salihu fihin ahabbu wa a'zamu inda Allah min hadhihi al-ayyam. Faqala as-sahaba wala al-jihad fi sabilillah? Qala wala al-jihad fi sabilillah illa rajulun kharaja binafsihi wa malihi Wa lam yarji min dhalika bishai, ila mtu ambaye anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuna siku ambazo kufanya jambo jema lolote lile, kuswali, kufunga, kuleta nyuradi, kuhitimisha na kukithirisha kusoma Qur'an, kusaidia wanyonge, kudumisha kila jambo lilokuwa kheri, kuunganisha udugu na kadhalika. Ma min ayamin alamalu salihu fihin, hakuna siku ambazo ukifanya amali ya kheri basi unapata thawabu zaidi na ni tukufu zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na inapendeza zaidi mbele ya Allah Jalla Jalalu kuliko katika siku hizi. Masahaba wakauliza, ya Rasulullah, hata ikiwa mtu kapigana jihadi kwenye siku nyinginezo, manake miezi hii ni miezi mitukufu, ni miezi ambayo imetukuzwa ndani ya Qur'ani kwenye aya 36, inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum. Hii ni miezi mitukufu. Kwa hiyo masahaba walikuwa wanaulizia, je, utukufu wa hii miezi ni kutokana kuwa ni haramu kupigana jihadi katika siku hizi? Kwa hiyo masahaba wakauliza, hata kama mtu alipigana jihadi katika siku nyinginezo, vile vile haiwezi kufikia mapenzi makubwa na ujira mkubwa kiasi hicho? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, wala aljihadi fi sabilillah. Kwa maana hiyo, wewe Muislamu ambaye unafanya jambo la kheri, umesali rakaataini, zina thamani kubwa sana mbele ya Allah jalla jalalu kuliko hata wewe kupigana jihadi fi sabilillah pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika zama zake, basi huwezi kufikia illa rajulun kharaja binafsihi wa malihi wa lam yarji min dhalika bishai, aliyetoka kwa nafsi yake na mali yake, isirudi nafsi wala isirudi mali, huyo itakuwa iko daraja ya juu. Ndugu wa Kiislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa kigezo chema, na alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kama anavyohadithia Bibi Hafsa radhiyallahu anha kwenye hadithi aliyopokea Imamu An-Nasai, anasema Bibi Hafsa radhiyallahu anha, arba'un ma kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yad'ahun, mambo manne haya Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa katu hayachi. Saumu Ashura wal ashr, kufunga mwezi 10 Muharram na kufunga siku 10 hizi, yani siku 9 zinaitwa ayyamul ashr, lakini siku zinazofungwa ni 9 kwa sababu siku ya 10 ni siku ya haramu. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anazifunga hizi siku 9, na alipaswa Muislamu azifunge siku zote 9 toka mwezi mosi mpaka kufikia hapo. Ndugu wa Kiislamu, Allah atupe himma ya kufanya hizi ibada, lakini tujiulize, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anajua vipi kuwa yeye ameingia katika mwezi wa Dhulhijja? Mtume sallallahu alaihi wasallam anajua vipi? Ni ile aya tuliisoma, yasalunaka anil ahilla qul hiya mawaqitu linnasi wal hajj, wanakuuliza juu ya mitizamo hii ya mwezi, wajulishe, waambie hivi ni vipimo vya watu. Kwenye hadithi sahihi iliyopokewa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi aliyopokea Ibn Umar, nayo hadithi hii inatoa tafsiri ya moja kwa moja. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, jaala Allahu al-ahillata mawaqita linnas fasumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi fa in ghumma alaykum fa'uddu 30 yawma. Ndugu wa Kiislamu, ibada sio inaingia kwa mapenzi yako wewe, na kuna ibada ambazo zilizokuwa hizi zimewekwa katika maeneo maalum, zinafanyika kwenye maeneo maalum. Utakuwa kioja ukihamisha ibada hizo ukazifanya kwingine. Huwezi ukajenga Alkaaba hapa ukaanza kuzunguka, wala huwezi kuweka mlima wa Arafa hapa ukenda ukasimama. Lakini kisimamo cha Arafa na funga ya Arafa ni vitu viwili tofauti. Kisimamo cha Arafa kinafanyika katika maeneo maalum na kwa wakati maalum, wakati ambao kidunia kuna wengine inapoanza Arafa kwa wao ni usiku kabisa, kama nchi za Far East kabisa huko Australia, nchi ya Kiribati, wengine hawaifahamu hii nchi, huku ni masaa 9 Kiribati. Inamaanisha Arafa, kusimama Arafa inapoanza pale Maka katika saa sita na nusu Kwa wao ni saa 3:30 usiku. Wapi na wapi wataipata vipi hawa? Kuna watu Waislamu wenzetu waliokuweko Los Angeles ambao hao na wao kwa upande wao, baina ya wao na hawa watu wa Kiribati wana masaa 19. Baina ya Saudia kama sikosei na Kiribati, au baina yetu sisi na Los Angeles tuna masaa 10. Yaani sisi tuna zama jua sasa hivi, wao wako nyuma kwa masaa 10, ni saa 2 asubuhi. Ndugu wa Kiislamu, ibada hizi zimeletwa na zimewekewa vipimo vyake, na haya si mambo mageni kwa labda tukionekana tunayazungumza basi labda ni mageni. Wallahi si mageni, si mageni kuyazungumza sisi na si mageni kuyazungumza watu waliokuwa mashaallah Allah amewapa nafasi ya elimu. Ndugu wa Kiislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam hajapatapo na haikuwa ni jambo lililokuwa zito kwa Mwenyezi Mungu kumpa taarifa kuwa kule Maka tayari watu wanafanya ibada. Lakini tukumbuke historia, wanazuoni wanatuambia katika masala hii, kutueleza katika masala mazima ya historia ya kuingia masala haya ya Idi ya Fitr na Idul Adha. Imamu Ibn Hajar Al-Asqalani fi Talkhis anaeleza, anasema shuria al-idani al-fitr wal-adha bil Madina fi sanati athaniya min al-hijrati an-nabawiyya. Hizi ibada zilianza toka mwaka wa pili Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko pale Madina, na inafahamika kwenye historia kuanzia mwaka wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, wa saba mpaka mwaka wa 8. Hapa ndiyo kumepatikana kitu kinaitwa Fathi Maka, ndio umefunguliwa mji wa Maka. Miaka hii 7 yote Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko pale Madina anafanya hii ibada. Alikuwa anafunga Ramadhani, anakula Idi, na vile vile alikuwa anafunga hizi ashri Dhulhijja ikiwemo na siku ya Arafa, na anakula Idi inayoitwa Idul Adha. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akiyafanya haya, na nini walichokuwa kikifanya, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anatizama, na ndicho alichowaambia masahaba zake, sumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi, fungeni kwa kuuona ule mwezi. Mwezi mmewekewa ni kipimo cha kupima ibada zenu, sio sehemu. Ile sehemu ya Arafa pale watu wanatuchanganya na kuwachanganya watu, lakini watu wenye kufahamu wallahi hawachanganyikiwi kwenye haya maneno, yamenyooka kabisa. Ni kuwa eneo lile la Arafa, alhajju Arafa, hija ni Arafa, kwa maana ya kuwa nguzo kuu ya kufanya ibada ya hija ni Arafa. Lakini kwenye funga ya Arafa anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, saumu yaumi Arafa, kufunga siku ya Arafa na sio pahali. Hakusema saumu Arafa, akasema saumu yaumi Arafa. Ndugu wa Kiislamu, haya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yanafahamika wazi. Katika mazingira haya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuanzia mwaka wa pili mpaka huku, huwezi ukasema alikuwa anaungana na wale mahujaji. Walikuweko wanaitwa mahujaji vile vile, lakini walikuwa ni mahujaji wa kishirikina, walikuwa wanakusudia ile nyumba na wanaenda kufanya ibada zao, lakini kumejaa masanamu kila pahali, na walikuwa wengine wanatufu mpaka uchi kabisa. Kuna mtu anaweza kathubutu kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anatukuza kwa sababu kuna ibada kule? Ndugu wa Kiislamu, jambo la msingi limo kwenye aya 36 ya surati Tauba. Allah subhanahu wa ta'ala anasema minha arba'atun hurum, hii miezi minne ni miezi mitukufu na siku zake zote ni siku ambazo ni tukufu. Kuanzia lini? Kuanzia baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kufungua Maka na kuanza kufanya ibada ya hija. Je, kuanzia wakati gani? Kuanzia kuja Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam na kuijenga hii nyumba ya Al-Kaaba? La wallah, anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yauma khalaqa as-samawati wal ard. Utukufu wa hizi siku na utukufu wa ibada zilizokuwemo ndani ya hizi siku, matukufu yote haya Allah Jalla Jalalu toka ameumba mbingu na ardhi. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anatukuza huu mwezi wenyewe pamoja na miezi mitukufu yote, akifunga hizi siku na anakutana na siku ya mwisho, siku ya 10 ambayo ni siku ya haramu.
Watu wanajadiliana sana katika masala haya kwa kutizama siku ya Arafa, lakini wallahi kuna siku tukufu, nayo ndiyo yauma alhaji alakbar, siku ambayo ni haramu mtu kufunga. Ilikuwa uogope ile, imeharamishwa wewe kula mchana, ambayo ndiyo siku hiyo kwa mujibu wa hesabu tulizokuwa nazo sahihi kabisa za watu waliokuwa wana ikhlasi ya hali ya juu, ni siku ya Jumapili, na siyo ile siku ya Jumamosi ambayo watasimama watu kule. Ndugu wa Kiislamu, wengine wanasema Sheikh Faridi basi kanunuliwa sasa. Subhanallah, basi na Bin Baz kanunuliwa, na Ibn Uthaymeen kanunuliwa, na vile vile Sheikh Mufti wa Oman, Mufti wa Maghrib, Mufti wa Indonesia, Malaysia, Bangladesh na Pakistan na Hindi. Hawa wote hakuna wanazuoni, hakuna watu wenye ilmu wamesema nini? Hatuwezi kuwakoti hawa wote, lakini ndugu wa Kiislamu, tunaweza tukakusomea tu maneno ya Sheikh bin Baz na maneno ya Ibn Uthaymeen. Mashallah, wameulizwa suala la direct moja kwa moja, si suala la kuzungusha zungusha. Wakaulizwa masala kuhusiana na mtu idha ikhtalafa yawm Arafa natijat al-ikhtilaf al-manatiq al-mukhtalifa fi matali' al-hilal fahal nasumu tab'a ru'yati al-balad allati nahnu fiha am nasumu tab'a ru'yati al-haramain. Suala liko wazi wenye kufahamu Kiarabu, lakini kwa Kiswahili wanaulizwa mashekhe hivyo, katika siku ambayo kwa mujibu kuzingatia ikhtilafu za kuonekana kwa mwezi, sisi tufunge siku ya Arafa siku gani? Je, tufunge siku kwa sababu ya kutukuza maeneo matukufu ya Al-Haramain au tufunge na nchi zetu? Sikiliza jawabu zao mashekhe. Ibn Uthaymeen anasema wasawabu annahu yakhtalifu biikhtilafi al-matali', kauli iliyosibu kabisa ni kuwa masala hii inaenda kwa mujibu wa ikhtilafu za kimaumbile alizoweka Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu wa Kiislamu, mwezi mfano katika siku ya Jumaa ya Alhamis kuamkia Ijumaa, siku hiyo ulizaliwa saa 9 na dakika 38, saa 9 na dakika 38 jioni. Na ndiyo maana nchi ya Oman na nchi ya Maghrib na nchi nyingine tofauti zilikataa kata kata kufuata taarifa ya Saudia, kwa sababu kitaarifa na kitaalamu, ili mwezi uonekane na telescope, sio jicho. Jicho lina masaa kadhaa, telescope tu linahitaji lazima wewe upate masaa 12, si chini ya masaa hayo, ili telescope ione. Wakaamba nyie Wasuudia mmetoa wapi? Mmeutoa mifukoni huu? Mmetoa wapi? Lakini tutaona wapi wameutoa, tutakwambieni wapi wameutoa. Kwa hiyo lakini tuwasikilize mashekhe wenyewe wa Saudia wanasemaje. Famathalan idha kana alhilal qad ru'ya bimakka, anatoa mfano hai tena mifano iliyokuwa miwili ya inayofanana kwa kukizana. Anasema idha ru'ya bimakka wa kana hadha alyawm huwa alyawm at-tasi', mfano hapa Maka nchini kwetu, anajibu Ibn Uthaymeen, si Faridi huyo, Ibn Uthaymeen anajibu, anasema ikiwa hapa Maka umeonekana na ikafika siku ya mwezi 9 ya funga ya Arafa, wa ru'ya fi baladi akhar kabla Makka biyaumin, nchi nyingine wameuona kabla siku moja Maka, wa kana yaumu Arafa indahum alyaumu alashir, madamu wameuona kabla siku moja ya Maka, Maka wakifika 9 wao wameona kabla siku moja, inabidi wao wataongeza siku moja mbele, itakuwa ni siku ya 10. Sheikh anasema, anajibu yote, mfano katoa yeye na yeye mwenyewe anaujibu. Anasema fa innahu la yajuzu lahum an yasumu, haijuzu kwa wao kufunga. Anasema haijuzu kwa wao kufunga siku ile ya 10 ambayo ndiyo siku ya Arafa, kama wao wametangulia kuona kabla ya Maka. Kwa nini? Liannahu yauma Eid, kwa sababu hiyo ndiyo siku ya Idi. Ukisema siku ya Idi ufungamanishe na kusimama Arafa, pakiwa hapajasimama Arafa itakuwa Idi hamna. Mtume sallallahu alaihi wasallam miaka yote hii 7 hapana Arafa yote iliyosimamiwa zaidi ya washirikina na makafiri walokoko kule wakizunguka na wakiabudu masanamu. Je, ilikuwa hakuna Idul Adha? Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anafuata nini? Hivyo Mwenyezi Mungu alishindwa kumpa taarifa? Ndugu wa Kiislamu, tumepewa mfumo uliokuwa mwepesi kabisa wa kutusaidia Na mfumo uliokuwa saliha likulli zamanin wa makan na saliha likulli fardin, inafaa katika zama zote na katika maeneo yote. Tuna ndugu zetu wako mbugani huko, kazi zao ni kuwinda, wengine wanachunga ng'ombe huko Wamasai na wengineo. Tuna ndugu zetu wako katika visiwa huko Madagoni, wanafanya kazi zao za uvuvi. Je, tutawaambia hawa lazima wawe na smartphone? Ndugu wa Kiislamu, tunapaswa kuwa macho sana. Sheria imewekwa dalili na hoja, qala Allah qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Shekhe anaendelea anasema, haijuzu liannahu yauma Eid, kwa sababu siku ya Eid na siku ya Eid ni haramu kufunga. Wakadhalika lau qudira annahu taakharat ruya, hata ikiwa kinyume chake, ambayo mara nyingi ndio inatokea nchi zetu hizi kwa upande wa kule Maka. Wakana alyauma tasi fi Makka, na ikawa siku ya mwezi 9 Maka, huwa thamin, kama kwetu sisi ndio mwezi 8. Anajibu fa innahum yasumuna yauma tasi indahum, wafunge mwezi 9 yao. Hii ni funga inaandamana na siku, haiandamani na pahali, kuwa pale pahali pamefanyika ibada haijafanyika ibada, inaandamana na siku. Sheikh Ibn Uthaymeen, alafu Mwenyezi Mungu awalipe kheri, inaonekana hawa wana insafu kubwa hawa mashekhe kwenye masala haya, wameonyesha insafu ya hali ya juu, kwa sababu dhehebu la Imam Ahmad bin Hanbal linaeleza vingine kabisa. Dhehebu, kauli yenye nguvu kwenye dhehebu la Imam Ahmad bin Hanbal, popote ukionekana inawajibika watu wote. Kwa hiyo kwa maana ya kuwa Arafa itafuatwa hesabu ya kule kule Maka, jambo ambalo linakinzana na kauli ya jamhuri, lakini wao wameiacha madhehebu yao, wamefata kauli hii kwa kuiona hii ni kauli iliyokuwa ya haki. Allah walipe kila la kheri. Ndugu wa Kiislamu, anasema fa innahum yasumuna yawma tasi indahum, wafunge mwezi 9 yao wao, almuwafiq liyaumi alashir fi Makka, ambayo ni sawa na mwezi 10 kule Maka. Inamaanisha sisi tutafunga mwezi 9, nayo ni siku ya Jumapili. Hiyo ndio siku sahihi, na hiyo ndio jawabu ameitoa Ibn Uthaymeen. Ndugu wa Kiislamu, anajenga hoja, anasema lianna an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam yaqul idha raaitumuhu fasumu wa idha raaitumuhu faaftiru, mkiuona fungeni, mkiuona vile vile fungueni. Hicho ndio kipimo cha kutumia, ni kuuona mwezi na sio kuona mahujaji. Ndugu wa Kiislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipohiji na baada ya hapo hakuwa na umri tena, lakini masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam waliishi. Hebu jiulize kwa uadilifu ndani ya moyo wako, kuwa munsifan, kuwa ni mtu mwadilifu. Hivyo masahaba walikuwa wanajua lini kunasimamika kule Arafa. Je, watu wa Yemen, ukisema Madina ilikuwa ni karibu kilomita 400 na pengine labda farasi atatumwa kwa siku 3 4 anaweza akafika, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alitembea siku 8 mpaka kufika Maka. Je, watu wa Yemen na wao kisheria wanatakiwa watoe mtu wamlete Maka ili aje kuuliza limefanyika hilo? Masahaba walikuweko kule Yemen, walipelekwa Abu Musa al-Ashari wakaelimisha, na masahaba walikuweko vile vile Uhabeshi, masahaba walikuweko vile vile Iraki, masahaba vile vile walikuweko Palestina. Je, nani alitolewa huku kwenda kuhakikisha taarifa? Wallahi juzi nafuatilia hii masala nikakuta iliwahi kutokezea, wakaona taarifa zimekuwa tofauti, lakini fatwa haikugeuka, ilikuwa ndiyo fatwa ndiyo hii alotuachia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu wa Kiislamu, hichi ndicho alichokifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Uhalisia unaonesha hivyo, historia inaonesha hivyo, aya zinaonesha hivyo, hadithi zinaonesha hivyo za Mtume sallallahu alaihi wasallam, akwali za wanazuoni zinaonesha hivyo, zilizokuwa zimeambatana na kusibu sawa sawa na aya, hadithi na mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kipi chengine tunachokitaka ili tuweze kuijua haki? Ndugu wa Kiislamu, miaka hii amekaa Mtume sallallahu alaihi wasallam 1300 na tukisema teknolojia ina miaka labda tuseme tuipe 100, ina miaka 100, na sasa hivi ni mwaka 1445. Kwa hiyo mpaka 1345, miaka yote hii hawa walikuwa wanafanya ibada, wanafanya nini? Dini ilikuwa imetimia kwao, haijatimia? Je, walikuwa na teknolojia, wanajua kule Maka ikoje? Wazee wetu hapa wakisafiri kwa majahazi hapa mpaka kwenda zao kule, tena kwa kipindi si kirefu sana, na wengine wakisafiri kwa magari. Sasa unataka kuwakalifisha watu jambo ambalo hakulifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Wala halimo kwenye dini. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, Mwenyezi Mungu haikalifishi nafsi ila uwezo wake, na huo ndio uwezo, na uwezo huo ndio ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ameuweka utumike mpaka kusimama kiyama. Kwa hoja gani? Allah amesema al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati. Hoja za kiakili hazina nafasi tena. Ukijenga hoja ukasema ingelikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam leo yupo na yuko kule Maka na tunamuona kavaa ihram zake anahiji, tutafunga hatutafunga? Hiyo si hoja ya kidalili kwanza yake ya kiakili kwanza. Hiyo ni hoja ya kiakili, si hoja ya kidini, haina nafasi. Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam madamu yeye ndiye aliyeshushiwa al-yauma akmaltu lakum dinakum, hivyo kama leo angelikuweko Mtume sallallahu alaihi wasallam ingepinga hii aya, ingeleta kinyume chengine kabisa. Na ingekuweko Mtume sallallahu alaihi wasallam bado wahi unaendelea, kungelikuwa kuna utata, si ilikuwa inatoka fatwa tu. Sasa bado haijawa hoja yoyote ya kusaidia kitu, ni kuwa wewe unakimbia haki tu na ukweli tu kuusema. Ndugu wa Kiislamu, Mwenyezi Mungu atufahamishe mfahamisho wa kheri, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Ibadallah, A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin wa ya najatat taibin. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu waliyyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu qaidil ghurril muhajjalin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad fil awwalin wal akhirin. Amma ba'd, fa usikum ikhwani wa nafsi bitaqwallah. Ndugu wa Kiislamu, na kuhusieni tena pamoja na kuhusia nafsi yangu kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu wa Kiislamu, kama tulivyoona mwezi mtukufu wa Hija unaingia kwa kuandama kwa mwezi. Ibn Abbas radhiyallahu anhuma wa anis sahabati ajma'in alhadithia bwana Al-Hakam bin Al-A'raj anasema, jalastu Ibn Abbas wa kana ni'ma jalis, nilikaa na Ibn Abbas na alikuwa mkazi bora sana, hakuna mfano wake. Fasaltu an Ashura, nikamuuliza funga ya Ashura, akaniuliza an ayi babihi tasal, hii Ashura unauliza kitu gani ndani yake? Akamwambia an siyamihi, nauliza jinsi ya kuifunga, nitaweza kuifunga vipi? Sikiliza maneno ya Ibn Abbas, anamwambia idha dakhala almuharram, idha raaita hilal almuharram, utakapoona mwezi wa Muharram. Funzo la mwanzo ni kuuona mwezi, ndio utajua kama mwezi wa Muharram umefanya nini, umeingia. Idha raaita hilal almuharram fa'dud, anza kuhesabu. Fa idha balaghta tasia, ukifika siku ya mwezi 9, fa asbih sauma au saima, fa asbih saima, pambazuka asubuhi ukiwa umefunga. Na ndiyo ile maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, la in ishtu ila qabilin la asumanna at-tasua, nikiishi mpaka mwakani nitaanza kufunga 9 alafu nimalize ya 10. Akauliza yule bwana, wallahi kauliza hivi hivi, ahakadha kana yasumu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hivi ndivyo alivyokuwa akifunga Mtume sallallahu alaihi wasallam? Akamwambia naam, hivi ndivyo alivyokuwa akifunga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na wallahi nakumbuka maneno ya Sheikh bin Baz, anamtaja huyu Ibn Abbas kwenye kisa cha Kuraib, kwenye kujibu suala hili la Arafa. Anamwambia mtu aliyekuwa anaishi Iraki na ameandika suala na kuuliza akamjibu akamtajia hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, as-sawmu yawma tasumun wal-fitru yawma tuftirun wal-adha yawma tudahun Funga ni siku ambayo mnafunga kwa umoja wenu, na kufungua kwa ajili ya sikukuu ya Shawwal, Eidul Fitri, ni pale ambapo Waislamu, nikuulizeni billahi alaikum, kuanzia mwaka 1980 kurudi chini, Wazanzibari tulikuwa tunafunga kwa kugawana? Wallahi ilikuwa hatugawani, wallahi ilikuwa hatugawani. Wale watu wa Saudia, juu ya kuwa kuna mashaka kwenye kuthibiti ule mwezi wenyewe, na hiyo inshallah tutakuja kuichambua pahali pengine inshallah, kesho pengine tutakuwa kwenye TV saa 4 asubuhi tutaichambua, lakini juu ya tofauti waliokuwa nayo, lakini wallahi wanasali idi moja. Taban mahujaji wao hawasali idi, lakini watu kule ndani wanasali idi moja. Sisi leo tumefika kukhtalifiana mpaka kufikia pahali mtu mke na mume kila mmoja na ibada yake, mpaka kufikia baba na mtoto. Ndugu wa Kiislamu, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu katupa neema. Wallahi Bin Baz anataja ikiwa maeneo yenu mtakuwa kuna lajna, na sisi tuna ofisi nzima, sio lajna. Lajna ni kamati tu, tuna ofisi nzima. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuletea kama ni neema, jambo ambalo litakalokuwa unalisimamia la haki, basi unapaswa na wewe kuliunga mkono chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais. Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri. Ofisi hii imekaa wallahi na inatoa taarifa. Mimi natumiwa taarifa kila mwezi na watu, tena natumiwa na watu wengine, na wao wanazipata taarifa kutoka kwa mufti wenyewe, na kuna wengine watendaji wanatumia taarifa kila mwezi mwaka mzima. Hivyo ufuatiliaji huu wote haujawa mzuri. Mnataka ufuatiliaji gani tena? Mnataka uchambuzi gani tena mtu wewe uweze kuamini na kufahamu kuwa hicho unachoambiwa ni sahihi? Ndugu wa Kiislamu, hadithi hii anaisema Ibn Baz anamjibu huyu mtu, anamwambia mfunge hivyo, sum ma baladika wa aftir ma baladika, funga na nchi yako na ufungue na nchi yako, wadahi ma baladika, na ule sikukuu ya udhiya pamoja na nchi yako. Ikisha akasema neno dogo nimelihifadhi sasa, anasema alkhilafu sharrun, kutofautiana ni shari. Na wallahi ni shari. Sishangae wengine wameachana, we basi kama ni hivyo bwana, haya, kwa sababu mtu anatuhumu lolote tu. Alkhilafu sharrun, kutofautiana kwenye vitu vya umoja ni shari. Ndugu wa Kiislamu, hii hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam wanazuoni wameichambua, na nikaona hapana, nisitumie ule ufahamu wangu tu nikawa ninataja zile akwali za wanazuoni, bali nizilete hasa mzisikie akwali za wanazuoni katika kufasiri haya, akiwemo Imamu Tirmidhi katika sharhi ya Tuhfat al-Ahwadhi katika kufasiri, wanaifasiri wanazuoni na akwali za wanazuoni tofauti. Anasema, na hadithi amepokea Imamu Tirmidhi, Abu Daud, Ibn Majah na Imamu Daraqutni, na hadithi ni hasan, bali kuna riwaya kwa mjumuiko wake ni hadithi sahihi. Ndugu wa Kiislamu, qala al-Khattabi fi maana al-hadith, Imamu al-Khattabi anasema inna al-khata marfu'un 'ani an-nasi fima kana sabiluhu al-ijtihad falau anna qauman ijtahadu falam yarau al-hilala illa ba'da 30 falam yuftiru hatta istawfu al-adad thumma thabata indahum anna ash-shahra kana 29 fa inna sawmahum wa fitrahum madin la shay'a alayhim min wizrin au aibin wakadhalika hadha fi al-hajj idha akhtau yawm arafa innahu laysa alayhim haraj. Haya maneno anatuambia ikitokezea bahati mbaya, na imetokezea wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu wakafunga siku ya 30, na kwa bahati watu wa si mbali sana, labda kilomita 2-3, waliuona na wakamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ya Idi, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaamrisha masahaba wale, na siku ya pili yake ndiyo akafanya Idi. Sasa anasema ikitokezea bahati mbaya kama hiyo, hata kama bahati mbaya hii iliyotokezea sasa hivi katika mwaka huu kule Saudia, ya kuambiwa umeonekana mwezi lakini haujaonekana mwezi. Na tunaposema maneno haya tunasema kwa ushahidi, hatuzungumzi tu kuwa labda tunatoa mifukoni. Nimekumbuka nikusomeeni tangazo lenyewe hasa walilotoa wale wa Saudia wenyewe, tangazo lenyewe. Anasema Dairatul Ahilla fil Mahkamati Al-Ulya inatoa tamko, anasema wa ba'da tilai daira ala ma warada ilayha bihadha alkhusus asdarat alqarar 183 mpaka mwisho wake, almutadammin thubut ru'yat hilal shahr dhilhijja lihadha alam masaa alyawm almadhkur wa alayhi. Maneno yao hasa wanayosema, anasema hivi: Faqad qarrarat dairatul ahilla fi almahkamati alulya, imeamua Dairatul Ahilla, kitengo cha miezi na kufuatilia masuala ya miezi katika mahakama kuu, anna yaum, kimeamua nini? Anna yauma aljumaa, siku ya Ijumaa kesho, hasaba taqwimi ummi alqura. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sio hasaba ru'yati alhilal, hasaba taqwim ummi alqura, kwa mujibu wa takwimi ya Ummi alqura. Kwa mujibu takwim manake ni kalenda, wengine hatufahamu. Kwa mujibu wa kalenda ya Ummi alqura, kesho ni mwezi mosi. Hayo ndio maamuzi tulioamua. Anasema hasaba taqwim alqura almuwafiq lisabi min shahri Yunio, kwa mwezi huu tarehe 7 ya Juni itakuwa. Walwuquf bi Arafa yauma sabt, Arafa itakuwa Jumamosi, yani kesho. Sasa kosa kama hili ndio mashekhe wanasema hadithi hii inasaidia hapa kuwa wale mahujaji wetu hija yao itakuwa iko sahihi kwa sababu ya kuwaitekeleza kwa umoja wao. Ndio wa Kiislamu, unaweza ukasema nchi ya Misri, nchi ya Misri bendera, nchi ya Misri imesimama bendera tu, bendera inafuata upepo. Nasikiliza, anasema bayani yenyewe, yani tangazo lenyewe, wa binaan ala qarari almahkamati alulya bilmamlakati alarabiyati alsaudiya faqad taqarrara ladaina shar'an min nataji hadhihi arru'yati albasariyya alshar'iyya alsahiha. Na wakaongeza, manake ndugu zetu wa Misri mashallah ni watu ambao wanapenda itnab, kurefusha maneno. Sasa wao wale kule hawajasema kwa mujibu wa kuonekanwa, wamesema kwa mujibu wa kalenda ya Ummi al-Qura. Wao hawa wanasema kwa mujibu wa ripoti na taarifa ya maamuzi ya Saudia wa Misri hao, kwa mujibu wa maamuzi ya Saudia ya mahakama kule ya Saudia, sisi tunaona imethibiti kisheria kabisa hii ru'ya basaria sharia. Shekhi, kwani kule walisema kuna ru'ya basaria sharia, kule wamesema Ummul Qura. Kwa hiyo wakasema tunahesabu moja kwa moja kesho ni siku ya mwezi mosi Dhulhijja. Sasa hadithi hii inatusaidia pale, hadithi tafsiri ya wanazuoni pia anasema waqala Shaukani, amesema Imamu Shaukani fi Nail baada kalam al-Mundhiri, waqad dhahaba ila al-akhir Muhammad bin Hasan al-Shaybani qala innahu yata'ayyan ala al-munfarid bi ru'yati hilal ash-shahr hukm an-nas fi as-sawm wal-hajj wa in khalafa ma tayaqqana. Na hili ni jambo la msingi sana. Imamu Shaukani, sijui na yeye utasema karubuniwa na yeye kanunuliwa huyu. Imamu Shaukani anasema nini? Anasema hapa hadithi hii inatupa tafsiri, inalazimika kwa mtu mmoja peke yake akija akauona mwezi, basi yeye kama haukukubaliwa huo, analazimika kufuata wenzake wote, Waislamu wote kwa jumla. Na hii kauli kaisema Ibn Taymiyyah vile vile. Faqalu, wakasema, na riwaya hii imepelekwa kwa Ata na Al-Hasan al-Basri. Ukiona neno Al-Hasan anatajwa sana ni Al-Hasan al-Basri katika kibari tabi'in. Anasema na yeye vile vile, na wakasema yataayana alayhi hukmu nafsi fima tayaqana. Wanazuoni wengine wakasema yeye afunge, lakini wengine wakasema, inasemekana Imamu Shafi akasema afunge nyumbani kwake hata mkewe asijue, kwa sababu yale maneno ya Ibn Baz aliposema alkhilafu shar, usilete khilafu, khilafu si jambo la kheri. Waqila fi maana alhadith, ikasemwa maana hiyo vile vile, innahu ikhbarun bi anna an-nas yatahazzabuna ahzaban wa yukhalifuna alhadi an-nabawi, kutatokezea watu watajitengeneza makundi kwa makundi, wataacha mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio upi? Anasema wabaqiya ala alhadi an-nabawi alfirqa allati la tazalu dhahira ala alhaqi fahiya almurada bilafdhi an-nas fi alhadith wa hiya sawadu al'azam, ni wingi wa Waislamu katika maeneo yao. Ndio Waislamu ikasemwa alfitru wasaumu, hadithi hii inasema funga na kula, waludhiya na kuchinja, maa aljamaa wa idhami nnasi, pamoja na kundi la wamoja. Ndugu wa Kiislamu, Tumwombe Mwenyezi Mungu aturejeshe kwenye haki. Tuwaombe viongozi wetu waendelee kutuongoza katika uadilifu, na Mwenyezi Mungu awamiminie nusra, ajalie kila la kheri. Na mashekhe zetu kina Sheikh Mufti Al-Kaabi, Saleh Al-Kaabi, awape kila la kheri na afya njema, na atupe sisi na yeye husnul khatima na kila la kheri. Na waliokuwa chini yake wote Mwenyezi Mungu awazidishe ilmu na kheri na uadilifu. Ndugu wa Kiislamu, haya ni mambo ya kheri, haya ni mambo ya kheri na hizi ni neema. Wallahi, kumbukeni ile hadithi ambayo mara nyingi nakukumbusheni, man asbaha muafa fi jasadi saliman fi sirbi yamliku quta yaumihi wa lailatihi faqad hizat lahu dunya bihadhafiriha. Ukipambazuka asubuhi ni mzima wa afya, alhamdulillah, unaishi maeneo ya amani, wewe umekusanyiwa kila kitu. Nakumbuka hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, alaikum biljamaa fa inna yadallahi ma'al jamaa, ilazimisheni umoja wenu. Umoja wa dunia nzima hatujapewa sisi, umoja wa dunia nzima hatujapewa wala hautotokezea mpaka kusimama kiyama, na Mwenyezi Mungu hajautaka huo. Engeutaka umoja wa dunia nzima angeitandaza hii ardhi na jua likaikwa juu kama taa, kila kitu kikawa sehemu moja tu, lakini Mwenyezi Mungu hajataka hivyo, kataka abudiwe kila second, fi kulli thania yu'badu Allahu azza wa jalla, kila second miujiza yake ionekane, kila second jua linatua hapa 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 hapa, mpaka tunatofautiana sisi na Kiribati masaa 9. Na Mwenyezi Mungu kila likitua anaabudiwa, kila likitua anaabudiwa, kila likitua anaabudiwa, kabla halijatua anaabudiwa. Hivyo ndivyo alivyotaka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kujenga hoja ukasema wasiokuwa Waislamu wanaungana, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wasiokuwa na Uislamu hao wana taratibu zao, si zako wewe. Wao hawana mwezi huu wala hawatizami mwezi. Wewe umewekewa kutizama mwezi kama ulivyowekewa wewe kutizama jua linafanya nini, linatenguka, na alfajiri inachomoza, na alfajiri ya mwenzio aliyokuweko China huifuati wewe. Nikasema hoja, ikiwa Mtume swalla salam kenda kutembelea, yuko hai, kenda kutembelea Waislamu China, ikafika saa 6:30 adhuhuri jua lishatenguka, tukamuona Mtume swalla salam live yule kule anasali adhuhuri, na sie tutasali adhuhuri, manake yuko kwa mbele masaa 5, itakuwa saa 1:30 asubuhi tutasali adhuhuri. Shekhe, hata Mtume swalla salam angelikuwa yuko hai, alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislam dina. Mwenyezi Mungu aturejeshe katika kila la khairi, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Ibadallah, inna Allah amarakum bi amrin bada fihi bi nafsihi wa thanna bil malaikati musabbihati bi qudsi wa thalatha bikum min albariyati jinni wa insi faqala azza min qailin alim inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. يا من انت الواحد الاحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد، يا حنان يا منان يا بديع السماوات والارض، يا ذا الجلال والاكرام، يا ذا الجلال والاكرام، يا ذا الجلال والاكرام، يا ذا الجلال والاكرام. اجعل هذه البلدة آمنة مطمئنة وسائر بلاد المسلمين. يا رب jalia mji huu na nchi hii iwe katika salama na amani ya Rab, na zaidi ya misikiti na zaidi ya nchi nyingine za Waislamu kila pahali. Ya Rabbi, turejeshe mrejesho wa kheri. Ya Rabbi, mimina amani katika nchi yetu zaidi na zaidi. Ya Rabbi, idumishe, jalia viongozi katika nchi hii wathamini uadilifu, unawathamini kila la kheri na amani zaidi na zaidi. Ya Rabbi, turejeshe mrejesho wa kheri, utujalie katika kila la kheri na utupe husnul khatima. Wazee wetu waliotangulia mbele ya haki, ya Rabbi wasamehe madhambi yao. Ya Rabbi, utujumuishe nao peponi na sisi uturuzuku husnul khatima wa shahada inda al-maut. Allahumma innana nas'aluka khayra ma salaka bi abduka wa rasuluka Muhammadun sallallahu alayhi wasallam wa nasta'idhuka mimma ista'adhaka min abduka wa rasuluka Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, wa anta al-musta'an wa alayka al-balagh, wa la hawla wa la Quwwata illa billahi al-aliyyil azim, wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat innaka samii'un qaribun mujibud da'awat ya rabbal alamin. Ibadallah, inna Allah ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Udhkuru Allah al-'azim al-jalil al-karim yadhkurkum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum.